Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuwalipa wastaafu wa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Exaud Kigahe.
Haya. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, kwa niaba ya Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, madai ya wastaafu iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliidhinishwa na kulipwa kupitia waraka wa Baraza la Mawaziri namba 39 wa mwaka 2006. Serikali iliamua kuwalipa wastaafu hao kwa kuzingatia sheria za pensheni za jumuiya hiyo, sheria na taratibu za fedha, maridhiano ya mwaka 1984 na sheria namba 2 ya mwaka 1987 pamoja na hati ya makubaliano ya Septemba 2005 na hukumu ya Mahakama Kuu ya tarehe 21 Septemba mwaka 2005. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia miongozo tajwa hapo juu, serikali iliandaa utaratibu wa kuwalipa wastaafu na mirathi kwa waliofariki wapatao 31,831 kwa mujibu wa hati za makubaliano. Zoezi hilo lilifanyika kwa kipindi cha miaka 8 kuanzia Julai 2006 hadi Novemba 2013 lilipofungwa rasmi. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inaendelea kulipa pensheni za kila mwezi kwa wastaafu ambao hawakuwa kwenye mpango wa kuchangia ambao walirejeshwa na kusajiliwa katika daftari la malipo ya pensheni ya kila mwezi. Kwa mwaka wa fedha 2023/24 hadi kufikia Septemba 2023 serikali imeshalipa shilingi bilioni 1 milioni 75 289 494 na senti 12 kwa wastaafu 1744. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kulipa pensheni kwa wastaafu wanaostahili kulingana na sheria, kanuni na taratibu za malipo ya serikali na si vinginevyo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, majibu ya serikali kidogo yana changamoto kwa wastaafu hawa wa Afrika Mashariki, kwa sababu wastaafu hawa wamefungua kesi na ni imani yangu kwamba serikali inafahamu kesi ya wastaafu hawa. Je, serikali iko tayari kuwaeleza wastaafu hawa kwamba malipo yao yalishalipwa na waache kushughulikia kesi yao? Mheshimiwa Spika, swali la pili, wazee hawa wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu kufuatilia malipo haya, lakini serikali inasema imewalipa mpaka mwaka 2016 madeni haya yameshalipwa. Sasa serikali, hawa wazee wanadai kitu gani mpaka wamekuwa wakihangaika mpaka kufungua kesi mbalimbali katika mahakama tofauti ili wapate stahiki zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni kweli kama alivyosema wastaafu hawa ambao kwa kweli kimsingi kama nilivyosema kwenye jibu la msingi walishalipwa, na imekuwa ni tendency au kawaida kila kunapokuwa na serikali mpya au regime mpya wanafungua madai katika mahakama yetu kudai malipo, lakini kimsingi serikali tumeshasema na tunaelekeza tena kwamba kwa kweli waelewe kwamba walishalipwa na hakuna kingine zaidi, kwa sababu tayari tushamaliza kama nilivyosema. Kwa hiyo wasiendelee tena na madai ambayo kimsingi hayana ukweli. Lakini Mheshimiwa Spika, hawadai chochote kama nilivyosema, walishalipwa kila kitu, na tunachoendelea kulipa sasa ni pensheni kwa wale wachache ambao wanastahili kulipwa pensheni. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nilikuona umesimama.
Mheshimiwa, nashukuru kwa nafasi, ni kuweka tu msisitizo kwamba wananchi wetu wana haki ya kwenda mahakamani wanapoona wanaweza kupata haki zaidi, lakini kwa maana ya serikali, serikali ilishahitimisha mchakato huu kwa barua na waliandikiwa barua ya tarehe 31 Disemba 2013 ya Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, wanayo. Lakini hiyo haizuii wananchi kuwa na haki ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo serikali haiwezi kuzuia wananchi kwenda mahakamani, lakini kwa maana ya mchakato ulishafanyika, Ukahitimishwa kwa barua na iliandikwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zaituni Swai, swali.